Sana kujua mwenendo wa afya zetu kabla hatujaamua kufanya jambo fulani. Ewe mwanamke, ni vyema kujua mambo ya msingi na makubwa ya afya yako kabla hujaamua kubeba ujauzito. Karibu katika darasa letu la afya yangu. Ila awali ya yote usisahau kusubscribe na kutoa notification ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu. Watafiti mbalimbali ulimwenguni wanatupa majibu ya kuwa takribani 99% ya vifo vinavyotokana na uzazi hutokea zaidi nchi zinazoendelea, hasa upande wa Afrika. Na hali hii inatokea kwa sababu moja tu, idadi ya kundi kubwa la Afrika tumekuwa tuzingatie afya zetu, yaani tunasubiri tuugue ndio tuanze kuchukua tahadhari. Siku ya leo tutaongelea mambo muhimu na ya msingi ambayo mwanamke anapaswa kuyazingatia kabla hajaamua kubeba ujauzito. Ujauzito ni suala la kipekee ambalo kila mwanamke anajivunia kuwa katika sehemu ya maisha yake, hasa wanapofika muda sahihi wa kubeba mimba. Yafuatayo ni mambo makuu ya kuyajua na kuzingatia. Jambo la kwanza ni umri. Hapa tutaangalia makundi mawili, yaani teenage pregnancy pamoja na advanced maternal age. Shirika la Afya Duniani linatambua kuwa mwanamke anapofikisha umri wa miaka 35 na kuendelea, basi ameanza kuingia katika kundi la wanawake wazee. Hivyo mwanamke huyu akipata mimba, basi atatambulika kama amepata mimba ya uzeeni. Wanawake hawa hujiweka hatarini kupata changamoto mbalimbali kama vile kujifungua kabla ya muda, kujifungua mtoto mwenye uzito ulio chini ya kiwango, shinikizo la damu, mimba kutoka, mimba kutungwa nje ya mfuko wa kizazi au kupata tatizo la kuvuja damu kabla au baada ya kujifungua. Kinga ni bora kuliko tiba, na akili za kuambiwa changanya na zako. Kundi la pili ni teenage pregnancy. Kundi hili linafahamika kama mimba za utotoni, yaani wasichana wote wanaopata mimba kati ya umri wa miaka 15 hadi umri wa miaka 19. Asilimia kubwa wanaopata mimba ndani ya umri huu, mimba hizo huwa za bahati mbaya na kinyume na matarajio yao. Naam, inaweza kuwa na madhara kwa kijamii na hata kiafya. Hili ni moja ya kundi ambalo linahitaji uangalizi wa juu sana, kwani wengi wao mimba huharibika na kupoteza watoto kwa kutokujua elimu ya uzazi. Hivyo kabla hujaamua kujibeba ujauzito, kigezo cha kwanza, angalia kama umri wako haupo katika mstari wa hatari. Jambo la pili ni idadi ya uzao. Kiafya zaidi inashauriwa sana kutozaa watoto wengi ndani ya muda mfupi na pia kutozaa idadi ya watoto wengi, kwani hupelekea mji wa mimba kuchoka, hivyo kujiweka hatarini mji wa mimba kupasuka au kupata tatizo la kutokwa na damu kabla au baada ya kujifungua. Weka mkakati mzuri wa kuzaa kwa mpangilio. Hii tusaidia kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Jambo la tatu ni uzito wa mwanamke. Jambo hili pia linapaswa kuangaliwa kwa umakini sana kabla ya kubeba ujauzito. Naam, hapa tutaangalia wale wanawake waliokuwa na uzito mdogo na mkubwa uliopita kiasi, yani underweight na overweight women. Tukianza na kundi la kwanza la underweight. Kwa maisha ya sasa, kila dada wa mjini anatamani kumaintain ili tu awe na mwili wenye muonekano wa kipekee. Wataalamu wa afya wanaita anorexia nervosa, hali ya mtu kupungua uzito kwa kasi na kuwa na uoga wa kuwa kibonge. Hali hii ya kuwa na uzito mdogo hasa kipindi cha ujauzito hujiweka hatarini ya kujifungua kabla ya muda kufika, na pia hupelekea mtoto kuwa na ukuaji mbovu tumboni. Hali hii inayopelekea mtoto akapata shida kupumua mara baada ya kuzaliwa. Pia inasadikika wanawake walio na uzito chini ya kiwango, hasa pale wanapobeba ujauzito, hukumbwa na magonjwa kama upungufu wa damu na maji kuisha mwilini. Hivyo basi, kama una matarajio ya kubeba ujauzito au tayari mjamzito, tumia makundi ya vyakula ambavyo mama mjamzito anashauriwa kutumia ili kuboresha afya ya mama pamoja na ya mtoto. Kundi la pili ni overweight. Hapa tunaongea wale wanawake walio na uzito mkubwa kupindukia. Naam, kundi hili huwa na hatari ya kupata magonjwa yafuatayo: magonjwa ya shinikizo la damu, kisukari cha mimba, kupumua kwa shida, kuchoka sana, mafuta kuongezeka mwilini, hiatus hernia. Na kundi hili likijifungua kwa upasuaji, wachache vidonda vyao huwa kupona inakuwa ni mtihani. Hivyo kama unajiona mwili wako una uzito mkubwa kupita kiasi, ni vyema ukaanza kutafuta njia za kupunguza uzito kabla hujabeba ujauzito. Jambo la nne ni lishe. Lishe ndo jambo kubwa sana ambalo linaamua mtoto atakayejifungua awe ni wa aina gani, awe na afya bora au atoke mdhaifu na kwa magonjwa mbalimbali. Naam, mama ukikosa kutumia lishe kwa wakati wa ujauzito, basi uundwaji wa mtoto tumboni huwa ni mbaya kama chakula unachotumia.
Epuka kutumia vilevi wakati wa ujauzito. Epuka kutumia vyakula visivyo na umuhimu wowote mwilini wakati wa ujauzito. Epuka kutumia vyakula na vinywaji ambavyo mama mjamzito hashauriwi kutumia. Jali unachokula ili tujenge kizazi bora. Jambo la mwisho kwa siku ya leo ni vipimo vikubwa. Wengi wetu tumekuwa tukiishia kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi na wenza wetu tu na kuhisi sasa tumemaliza, tuanze kazi ya kutafuta watoto, huku tukisahau vipimo mbalimbali kama blood group na rhesus factor pamoja na vipimo mbalimbali ambavyo nitafundisha katika makala ijayo. Ili wa kwanza kupata darasa letu, usisahau kusubscribe na kutani notification, share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kujenga kizazi bora. Kabla hujaamua kubeba ujauzito, lazima utambue mambo haya.